Msitu wa Ngare Ndare, msitu ambao uko katikati mwa kaunti ya Laikipia na kaunti ya Meru. Unapofika hapa unapata nafasi ya kujihusisha kwa mambo kadha wa kadha, lakini mwanzo kabisa utahitajika kutembea na hata kukwea kwa kilomita kama 3 hivi. Hatimaye utayapata maporomoko ya maji. Maporomoko ya kipekee ambayo huwavutia watalii wengi, wale wa hapa nchini na hata nje mwa nchi, haswa kutokana na maji yake ambayo huwa ya samawati, ingawaje wakati wa mvua huwa yanabadilika. Kwa wanaopenda kuogelea, basi hapa ndipo.
Local tourism, it's becoming like a number one. In fact, it's peaking.
Most destinations are built by domestic tourism. It's the local people in the country that help to sustain. If I ask 5 Kenyans if they've been anywhere above a radius of 200 kilometers from where they were either born or from Nairobi, they'll tell you no. Why? There's infrastructure. It is not expensive. There's public transportation and personal transportation. There's shared transportation, which can get you there. The county tourism departments are developing attractions that you can go to, experience the day and come back.
Kando na hayo, utapata daraja hili ambalo limeinuliwa juu almaarufu Canopy Walk. Watalii hupata nafasi ya kujionea wanyama kutoka hapa juu na vilevile kuyafurahia mandhari ya msitu huu. Msimu wa likizo hapa. Tembea ama watembeze wapendao katika msitu huu wa Ngare Ndare. Kimani Githuku, K24, makala ya Ukwasi wa Kenya.